Habari na karibu katika video namba 6 ya mafunzo ya video editing. Katika video namba 6 tutaenda kuzungumzia kuhusu audio. Audio ikiwa na maana ni sauti ambayo tunaingiza katika video au imeambatana na video. Katika video zilizopita tulishaangalia sauti, namna ya kupunguza sauti na kuongeza sauti, lakini ilikuwa tujaangalia setting nyingine za kuweza kuiwekea sauti. Kwa hiyo katika video hii namba 6 tutaenda kuangalia mambo makuu manne katika sauti ambayo tunaweza tukafanya kwa urahisi tu na kuweza kufanikisha kile tunachokihitaji katika project yetu ya video editing. Ni mambo gani tutaenda kuyazungumzia? Katika video hii namba 6 tutaenda kuzungumzia masuala ya audio katika video editing. Kwenye jambo la kwanza, kumute audio from video. Yawezekana umechukua video somewhere au umeshoot video mwenyewe kwa kutumia kamera yako au simu yako, lakini ile sauti iliyopo katika video hauitaki, yani unataka uiondoe kabisa ili video ibaki kuwa kimya. Aidha iwe kimya hivyo ili uiache hivyo hivyo, au labda unataka iwe kimya ili uingizie sauti nyingine tofauti na ile ambayo umerekodi. Kwa tutaenda kuangalia tuna mute vipi sauti. Mbili, tutaenda kuangalia how to detach audio. Kudetach audio ni kutoa sauti kutoka katika video. Iwe ni audio, iwe ni video ambayo umeshoot mwenyewe kwa kamera, au iwe ni video ambayo umedownload mtandaoni au kutoka kama vile YouTube, lakini unataka kuiondoa ile sauti iliyopo na kuingiza sauti yako nyingine. Tunafanyaje? Tutaenda kuangalia jinsi ya kudetach sauti audio, yani kuondoa sauti kutoka katika video au kuzitenganisha. Detach maana yake tunazitenganisha. Na tatu ni cut audio. Yawezekana sauti yako au sauti iliyopo katika video unaihitaji, lakini unahitaji baadhi ya sehemu. Labda video ina sauti, lakini katika video ile yenye sauti kuna kipande fulani cha sauti au kihitaji, unahitaji kipande fulani tu. Aidha iwe ni kipande cha katikati unakihitaji, au kipande cha katikati unataka kuiondoa, au kipande cha mwishoni au cha mwanzoni. Tunaweza tukatumia cut kwa kuondoa hizo sehemu kwa urahisi kabisa. Na kitu cha nne na cha mwisho ambacho tutaangalia katika video hii namba 6 ya mafunzo ni internal audio. Katika video zilizopita tulizungumzia namna ya kuingiza sauti kutoka katika kompyuta yako na kuingiza katika project yako ya video unayo edit. Lakini vile vile kupitia hii program ya Filmora 9 unaweza ukaingiza sauti ambazo zipo ndani ya program yenyewe. Zipo sauti ambazo unataka uziingize moja kwa moja, lakini zipo sauti ambazo unataka uzidownload, lakini unazidownload pale pale ukiwa katika program yenyewe ya Filmora 9. Kwa hiyo moja kwa moja twende kivitendo, tuanze kuangalia tunawezaje kufanya au kufanikisha haya: kumute audio, kutenganisha audio na video, kukati audio pamoja na kutumia internal audio zilizopo katika program ya Filmora 9. Tuanze sasa. Tukiwa katika project yetu hapa leo, tutaenda kutumia project mpya. Tumeanza project mpya ambayo sio tena ile ya picha ambazo zina slide. Sasa hivi tutachukua project ya clip ambayo ni real video inayo play. Baada ya hapo tutaenda kuangalia tunafanikishaje setting ya sauti katika project yetu. Moja kwa moja, kitu cha kwanza tutaanza ku-add hapa audio au faili zetu. Tayari nime-add au ni video, nime-add video hii ambayo tutaenda kuitumia kama sample. Kwa hiyo hapa nitabonyeza plus kwa ajili ya kuileta katika timeline. Hapa tayari video yangu ipo katika timeline. Video yangu ipo katika timeline, na moja kwa moja nikiplay hapa utaona hapa preview yetu hapa, ngoja tu play. Kwa kama unavyoona hapo preview ya project yetu kwamba ni bike ride, huyu mtu anaendesha baiskeli katika hiyo michezo, lakini vile vile kuna sauti unaisikia kama unavyoweza kuisikia. Leo kama nilivyosema katika hii video namba 6 tutaenda kudili na sauti tu. Huyu mtu, hii video sisi hatudili nayo. Tumeweka hapa ni kama sample, lakini katika video namba 6 tutaizungumzia sauti peke yake. Na kitu cha kwanza kama nilivyosema hapa katika mwongozo kwamba tutaenda kuangalia mute audio from video, Kuinyamazisha sauti kutoka katika video, kwamba video iendelee kucheza lakini sauti isisikike tena. Kwa hiyo kufanya hivyo ni rahisi sana. Tukipreview kwa video yetu kuna sauti unaisikia, yaani video ikiwa ina play kuna sauti unaisikia. Kwa kitu cha kwanza tutakachoenda kuangalia katika video hii namba 6 ya mafunzo ni tunanyamazishaje hii sauti, yaani mtu aendelee kuonekana au video iendelee kuplay lakini tusisikie sauti. Kufanya hivyo ni rahisi sana. Ukiwa katika project yako timeline, weka mshale ikasa katika timeline, yani katika hii sehemu ya video yako au project yako. Baada ya hapo, right click katika mouse yako ili kupata option mbalimbali. Uki right click utapata option mbalimbali, yani itatokea hii tab au menu inayoonyesha option mbalimbali. Kwa hiyo katika hii option kuna kipengele cha mute sound, ni hiki hapa, ni mute. Hii mute ni ambayo itaenda kufanya video yako isisikike tena sauti. Kwa hiyo hapo unaweza ukabonyeza control, unaweza ukabonyeza control shift and M, hiyo ni shortcut, au unaweza ukabonyeza hiyo right click ili kupata menu, kisha utaenda katika mute, utaklik hiyo mute, na ukiklik mute automatically itakuwa umenyamazisha sauti. Kwa hiyo kuanzia sasa video yako ita play kama kawaida, lakini hakuna sauti itakayosikika. Tujaribu ku play. Kwa hiyo hapo utaona video tuna play, hakuna tena ile sauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu sauti tumeinyamazisha, tumemute. Je, kama ulimute kimakosa sauti, labda kwa makosa ukabonyeza au ukafanya setting yoyote ya kunyamazisha sauti, unarudishaje tena? Kuirudisha tena sauti kwa vile umemute ni rahisi sana. Una right click tena hapa, afu kisha kwenye sehemu ya mute unaenda ku click tena hapo. Ukiklik tena sauti itarudi. Kwa lengo tumeondoa ile tiki katika mute ili sauti irudi kama kawaida. Ukibonyeza play sasa hivi utaendelea kuisikia sauti kama kawaida. Kwa hiyo hiko ni kitu cha kwanza ambacho tulisema tutafanikisha katika mafunzo haya ya video namba 6 ni kunyamazisha sauti kutoka katika video. Kitu cha pili tutakachoenda kuangalia ni detach audio. Detach audio ni kutenganisha kati ya video na audio. Kama tunavyoona hapa kwenye project yetu hii, ni video ambayo imekuja moja kwa moja na audio. Kwa hiyo hapa ikiplay video tunasikia na audio, na huwezi hapa kuiondoa hii sauti moja kwa moja isiwepo. Au huwezi labda kama kuirekebisha sauti, kuikata sauti peke yake huwezi kukata hapa. Kwa sababu gani? Sauti imeungana na video. Kwa hiyo hapa ukisema labda ukikata utakata na video, hutokata sauti peke yake. Ukisema labda ngoja niondoe ni delete, yani ukiklik hii sehemu ukabonyeza hapa hii sehemu timeline, alafu ukabonyeza delete, utadelete video moja kwa moja na audio. Hutaweza kudelete audio peke yake. Kwa ili uweze kuifanyia setting audio peke yake, unatakiwa udetach, yani utenganishe ili audio na video zitegemeziwe ni mafaili mawili tofauti tofauti. Na pia ukifanya hivyo inawezekana labda kwa njia nyingine ya kiujanja, labda kama unataka audio kutoka katika video, unaweza ukatumia njia hiyo ukadetach, afu kisha ukasave ile audio tu ukaitumia katika project zako nyingine ambazo umekusudia. Kwa kudetach audio tunafanyaje? Ni rahisi sana. Tukiwa sehemu hii hapa ya timeline, uta right click na kisha right click utakuja katika hii menu, utaona option ya detach audio. Ni hii hapa detach audio, au kwa shortcut unaweza ukabonyeza Control Alt and D kwa ajili ya kupata hiyo option au ya kudetach audio. Kwa tukidetach hapa audio, kubonyeza hapo, audio yako itatenganishwa na video. Hapo tayari audio imetenganishwa na video. Na ukitaka kujua kwamba audio imetenganishwa na video ni kwamba hapa tunaweza tukaamua kuiclick hii audio na kubonyeza delete. Ukidelete itafutika audio peke yake, video itabaki. Kwa hiyo hapo tukiplay hatutasikia sauti. Kwa sababu gani? Tumeshatenganisha sauti, na baada ya kutenganisha sauti audio hiyo sauti tumeifuta. Kwa hiyo imebaki video peke yake. Kwa hiyo hapo tunarudisha tena ile audio yetu. Kwa baada ya kuidetach, baada ya kuitenganisha na ile video, unaweza ukaendelea kuifanyia editing zaidi ya sauti, kuiondoa, kuifupisha au kuikata kama tutavyoenda kuangalia katika kipengele kingine. Kwa hiyo hiyo iko ni kipengele cha pili cha kudetach audio kutoka katika video.
Kipengele cha tatu ni cut audio, kukata audio. Ikiwa una faili la audio peke yake kama hivi lilivyo chini kwa vile tumesha detach, au iwe ni audio file ambayo umeliingiza kutoka katika kompyuta yako, unaweza kuamua kukata sehemu kama kuna kipengele ambacho haukihitaji. Kukata audio tunafanyaje? Kukata audio ni rahisi sana. Tunachotakiwa kufanya ni kwanza kuselect hii audio, kuclick hiyo audio. Baada ya hapo utachezesha huu mshale au play head tunaita kwenda sehemu unayoitaka. Mfano unaweza ukaileta labda hapa ndo unataka kukata hii audio yako. Utabonyeza alama ya mkasi ambayo inaonekana hapa katika menu. Ukibonyeza alama ya mkasi automatically hapa audio utakuwa umeikata katika pande mbili. Na ukitaka kujua kwamba audio umeikata katika pande mbili, unaweza ukaklik upande wa kulia afu kisha ukaisogeza hivi, audio itasogea. Au unaweza uka delete hapa kipande cha mbele, utaona kipande kimeondoka, kimebaki kipande kimoja. Hapo tayari audio imekatika au imeondoka. Kwa kama ulikuwa unataka kuondoa kipande kile cha mbele, utakuwa hivyo umeshakiondoa. Au kama ulikuwa unataka kuondoa kipande cha nyuma, labda hiki hapa, utabonyeza hiki kipande cha nyuma kisha utabonyeza delete, utakiondoa. Utabonyeza kipande cha nyuma, baadaye utabonyeza delete, kitaondoka kipande. Kwa sababu gani? Kwa sababu audio yetu tumeikata. Vile vile labda kipande unachotaka kukata ni cha kuondoa ni cha kati, basi utaanzia pale ambapo sehemu unataka kuiondoa, afu baada ya hapo utapeleka tena huu mshale pale ambapo unataka kuishia, mfano hadi hapa, afu kisha utakata tena, utabonyeza hapa cut. Ukishakata hapa, audio yako itakuwa imegawanyika katika vipande vitatu. Itakuwa kipande cha kwanza hiki, kipande cha pili hiki na kipande cha tatu hiki. Kwa hiyo hapa unaweza kuamua kukiondoa hiki kipande cha katikati. Hapo kubonyeza delete, kitaondoka kipande cha katikati ambacho umekusudia kukiondoa, kipande cha mwanzo na cha mwisho kitabaki. Kwa hivi ndivyo jinsi ya kukata audio katika au kwa kutumia hii Filmora 9 program ya video editing. Kitu cha nne ilitakiwa tusome hapa, ilikuwa tulitakiwa kusoma ni internal audio, lakini hapa nitahailisha, nitaweka katika internal audio nitaipa namba 5, alafu namba 4 nitaipa kitu kingine ambacho ni audio speed. Kwa tutaenda kusoma kitu kingine cha nne ambacho ni audio speed. Audio speed ni nini? Audio speed ni speed ya sauti. Je, aidha mtu anaongea au ni sauti nyingine yoyote. Inawezekana wakati mwingine katika project yako unataka sauti iwe inaenda taratibu au unataka sauti iwe inaenda haraka haraka. Unaweza kufanya hivyo vile vile kupitia sehemu hii ya kuedit audio. Na jinsi ya kufanya hivyo ni kwanza kuchagua ile clip au ile sauti, voice au audio file unayoitaka. Kwa mfano hii section hii hapa, audio clip ya kwanza hii hapa au audio section. Ukitaka kuseti speed kwenye kipengele hiki ambacho umechagua, utabonyeza katika sehemu hii hapa kama speed hii hapa inaonyesha kama ni kamshale fulani kanacheza. Kwa ukibonyeza hii sehemu utaona kuna custom speed. Unaweza kuweka speed ya slow au speed ya fast au speed ya haraka au normal au ya kawaida. Kwa mfano hapa ya slow unaweza ukarudisha hapa ukaweka hii hapa namba 1. Ukiweka hivyo audio yako itaenda taratibu sana, lakini zingatia kwamba ukipunguza muda wa audio, ujue ile audio itakuwa ni ndefu zaidi, kwa sababu umepunguza muda itarefushwa muda wake itakuwa umepunguza spidi itakuwa inatumia muda mrefu. Kwa hiyo hapa tukiplay inaenda taratibu sana, wakati sauti yake ya kawaida ni hii. Kwa hiyo mtu kiasi kwamba hata hujui kama labda ni beat na pia bado utaona kama ni kama kitu kina, kwa sababu gani tumepunguza speed. Vile vile unaweza ukaamua kuongeza speed kwenye fast speed, ukachagua faster, ni iwe faster mara ngapi, labda mara 4 kama hivi. Baada ya hapo ukiongeza uharaka, yani speed ukiongeza, ile video itapungua muda, kama ile audio itapungua muda. Kwa kama audio ilikuwa na sekunde 10 inaweza karudi kawa na sekunde 5 au ikawa na sekunde 2, au kama audio ilikuwa na dakika 1 inaweza karudi kawa kama dakika na sekunde kadhaa. Kwa hiyo ukiongeza speed ya audio, basi audio yako itapungua muda, na vile vile ukipunguza speed ya audio, basi audio yako itaongezeka muda. Kwa hiyo hapa tukiplay sasa hivi inasikika haraka haraka sana.
Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeongeza speed. Kwa hiyo hiko ndio kitu cha tatu ambacho tumeenda kuangalia au tumeangalia katika mafunzo haya ya video editing namba 6, na hiko ni kitu cha nne. Hiko ni kitu cha nne kama nilivyosema tumeupdate. Ni kitu cha nne ni kuhusiana na ku speed au ku control speed ya audio yako. Na kitu cha tano tutakachoenda kuangalia na cha mwisho katika video hii namba 6 ya mafunzo haya ya video editing ni internal audio. Internal audio ni sauti kutoka ndani ya program ya Filmora. Kuna audio clips ambazo zipo au audio files ambazo unaweza kuzitumia kwenye project yako. Tunazitumiaje? Moja kwa moja tuingie katika program. Baada ya hapo tutaondoa kwanza sauti zilizopo hizi hapa. Hii sauti iliyopo tutaiondoa, na hii sauti zote hii iliyopo tutaiondoa ili tubaki na video peke yake, ambapo video itakuwa ni kimya kabisa sasa hivi, kwa sababu sauti tumeidetach na tumeiondoa. Kwa hiyo hapa kuingiza sauti tunafanyaje? Utaenda katika sehemu ya audio, na ukishaenda katika sehemu ya audio utakutana na audio tracks mbalimbali hizi zilizopo. Hizi audio unaweza kuzitumia kuingiza katika project yako. Kwa hiyo hapa tunaweza tukarudi mwanzo. Baada ya hapo ukiona alama ya kudownload, basi utabonyeza hiyo sehemu ya download, uta download free tu. Hizi kuna audio nyingi hapa unataka udownload. Mimi tayari nimesha download, ndio maana hatuone ile alama ya kudownload. Huku upande wa kushoto kuna category za audio. Zipo category mbalimbali hapa ambazo unaweza ukachagua category mbalimbali hapa za audio zako. Kwa hiyo hizi ni audio ambazo zipo ndani ya program yenyewe ya Filmora. Unaweza ukachukua, labda tunaweza tukachukua sample audio hapa. So hapo kama tunavyoona tuchukue hapa sample audio hapo tuitumia. Unaweza kuchukua hii hapa. Ukiklik hapo kwenye plus, automatically audio yako itakuja kwenye video kama hivi tayari, na unaweza kubonyeza preview au unaweza kubonyeza play ili uweze ku preview. Kwa hiyo hapa tuta play preview hii audio yetu. Kwa hiyo hapa tumechukua audio kutoka ndani ya program ya Filmora na tumeiongeza katika project yetu. Kwa hiyo audio hii ni ndefu, inaendelea huku mpaka mwisho, video imefika mwisho lakini audio inaendelea. Kwa kama hivyo unaweza ukashika tu huku mwishoni, ukiona mshale wako umekuwa wa pande mbili kama hivi, unaweza ukairudisha tu huku taratibu taratibu mpaka ikafika mwisho. Kwa hiyo hapa tunairudisha ili iendane na ukubwa wa video. Tuirudisha hapa mpaka ifike hapa ilipoishia video. Basi kwa hiyo itakuwa imefika mwisho, na hapa unaweza ukasave project yako, itakuwa tayari, na matumaini makubwa kwamba umeshaweza kufanya vile ambavyo tumevizungumzia vitu vitano. Kwanza, kumute audio kama kuna video ambayo umechukua ina sauti ambayo unahitaji, kudetach audio kama vile unataka kutenganisha kati ya video na file la audio, kukati audio kama unataka kukati audio, audio speed, control speed ya audio, iza kufanya sauti iende haraka haraka au iende taratibu taratibu, na vile vile ni internal audio, kutumia audio zilizopo ndani ya program ya Filmora 9 kwa ajili ya project zako. Bonus tunamalizia hapa. Bonus tunaweza tuka add caption katika sehemu ya titles, au yes, tukachagua caption yoyote ambayo tumeipenda kisha tuka add sehemu ambayo tunayohitaji. Mfano hapo kuna caption mbalimbali, kuna categories hapa, end cards, end credits, kuna subtitles, kuna lower 3D na kadhalika. Hapo nitaka nichague moja tuitumie kama sample. Okay, hii hapa au hii hapa. Kwa tutabonyeza hapa plus, caption yetu ya audio itakuja hapa, imejirudia rudia. Hii ni bonus nafanya tu kwa sababu tushajifunza tayari. Kwa hiyo hapa title here nasema let's go. Okay, kwa hiyo let's go, let's go. Ni maneno tu, caption unaweza kaandika kama hivyo. Baada ya hapo okay, it's ready. Tunaweza tuka preview. Let's go.
Last preview. Okay, na huo ndio mwisho wa video yetu namba 6 katika mafunzo haya ya video editing. Tusubiri katika video namba 7 ambapo tutaenda kuzungumzia kuhusu video clip sasa. Asante sana, tupo pamoja.